Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 30, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo hii leo mechi mbili zimepigwa. Yanga imetinga nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga Kagera Sugar mabao 2-1 katika mchezo wa robo fainali uliomalizika muda mfupi uliopita kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga sasa inasubiri kucheza nusu fainali na mshindi wa mchezo wa kesho wa robo fainali kati ya Simba na Azam FC utakaochezwa kesho Jumatano uwanjani hapo. Kagera Sugar ikiwa chini ya kocha wake machachari Mecky Maxime ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika la 16, mfungaji akiwa ni Awesu Awesu, bao lilodumu hadi mapumziko. David Molinga Falcao Ndama alisawazishia Yanga kipindi cha pili kabla ya Deus Kaseke alifunga bao la pili kwa njia ya penati walioipata baada ya Mrisho Ngasa kuchezewa vibaya na Juma Saidi Nyoso. Yes, ilipigwa hiyo ikagonga posti, Ngasa akaitenga, Molinga akamalizia. Hapa studio niko na mchambuzi wa Azam TV Ally Mayay Tembele aje atupe tu tathmini yake dakika 90 za Yanga na Kagera, na baadaye taangalia dakika 90 za Namungo na Alliance. Ally Mayay, ni dakika 90 zenye hadhi ya kuitwa robo finali.
Yes. Ni dakika 90 zenye hadhi ya kuitwa robo finali, ingawa kumekuwa na taharuki kubwa kutokana na baadhi ya maamuzi, lakini ni moja kati ya mechi ambazo ilikuwa ina uhakika wa magoli kufungwa pande zote mbili kutokana na aina ya mpira ambao wanacheza Kagera Sugar, lakini pia aina ya mpira ambao Yanga wanacheza. Kagera Sugar wameanza kufunga goli, baadaye Yanga anakuja kusawazisha of course, lakini baadaye hili goli ambalo Yanga anakuja kufunga goli la pili ambalo bado justification baada ya kuangalia kwenye mapitio ikaonekana ilitakiwa iwe nje, lakini of course ni era ambazo baadaye watakuja kuzizungumzia waamuzi, lakini ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kwa sababu utashi wa Yanga kutaka kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa ulikuwa ni kubwa, lakini pia utashi wa Kagera Sugar ambao washathibitisha kuwa na ubora, kwa sababu Kagera Sugar hata katika mechi ya leo, hata kama wamepoteza mechi, lakini bado ubora wao uliendelea kuthibitika, kwa sababu hata baada ya kupewa kadi nyekundu Awesu, lakini bado waliendelea kucheza aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza na falsafa yao ya Mecky Maxime ya kumiliki mpira waliendelea kustick nayo kwenye eneo la umiliki wa mpira na kwenye mashambulizi ambayo walikuwa wanapeleka, ingawa finishing ndio ilikuwa changamoto, lakini hapana shaka ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na mvutio.
Tuangalie hili tukio. Ni Mwaita Gereza yule anamkwatua Faisal Salum, alafu mwamuzi anasema si madhambi. Tuanze na hiyo, was it a penalty or not?
Of course hii hapo sasa ndio ungeweza kusema ilitakiwa iwe penalty hiyo, kwa sababu katika hali ya kawaida ni kweli kwamba alikuwa ameucheza mpira Faisal, na wakati anakwenda, kwa sababu advantage huwa anatakiwa apewe mshambuliaji ambaye anakwenda. Kwa hiyo kwa pale Faisal alikuwa na advantage, kwa hiyo alitakiwa aangaliwe yeye. Kwa hiyo Mwaita akachelewa, ule mguu hawakucheza mpira, ukacheza mguu wa Faisal. Kwa hiyo hiyo pale ilitakiwa iwe penalty, lakini haikuwa penalty kwa sababu mwamuzi inawezekana distance aliyokuwepo hakuwa katika nafasi ya kuweza kuona tukio hilo.
Lakini anaonekana aliwahi kufika.
Aliwahi kufika, lakini decision of course opinion yake haikuwa, lakini kwa clear definition pale ilikuwa ni foul ambayo alikuwa ameicheza Mwaita Gereza kwa Faisal.
Na hii hapa Metacha Mnata na Awesu Awesu,
Na hali kadhalika hii hapa ya Metacha Mnata ilikuwa ni foul kabisa, kwa sababu Awesu ndio alikuwa na nafasi ya kucheza ule mpira na Metacha alichelewa, kwa hiyo akaenda kucheza mguu. Kwa hiyo ndani ya penalty ilitakiwa iwe penalty kwa sababu ndio sheria, yani foul yoyote ndani ya nani advantage huwa anapewa mshambuliaji. Kwa hiyo ya Awesu na Metacha hapana shaka Metacha alifanya foul ambayo ilitakiwa iwe penalty.
Okay. Haya, naweza kaona hapo Metacha akiucheza mguu wa Awesu Awesu.
Akiucheza mguu alichelewa, yeah. Kwa hiyo it was supposed to be, ilitakiwa iwe penalty.
Haya, na penati ya mwisho ambayo imekuja kuzaa bao kwa Yanga Afrika ilikuwa nje ndani, ndio swali kubwa la watu hilo.
Baada ya kuangalia mapitio utaona kabisa kwamba foul ilifanyika nje. Yani hiyo contact ni nje. Kwa hiyo kama ni nje haikutakiwa kuwa Penalty. Kwa hiyo ilikuwa ni nje, ile isipokuwa mchezaji akaenda kuangukia ndani ya penalty, lakini foul yenyewe hiyo contact ile body, kama ni body contact, ilifanyika nje ya 18. Kwa hiyo katika hali ya kawaida siku zote foul huwa inahesabiwa sio mchezaji alianguka pale ambapo pamefanyika physical contact. Sasa physical contact ilifanyika, yani mgongano kati ya mwili na mwili ulifanyika nje ya 18 kama unavyoona kwenye mapitio, itakuwa iwe foul nje ya 18.
Na Shomari Lawi kwa maana ya mwamuzi hakuwa mbali.
Of course distance, lakini yeah, distance hakuwa mbali.
Tumsifie Ngasa amefanikiwa.
Of course sometime pia of course Ngasa na maarifa hayo ambayo huwa wanajua, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo huwa wachezaji wanasifiwa kuwa navyo hasa washambuliaji ni kumshawishi kutokana na tashwishi ambayo mchezaji uko nayo kwamba wewe labda una spidi au unafanya nini, kwa hiyo kumshawishi mwamuzi. Kwa hiyo hapo ni miongoni mwa vitu ambavyo Ngasa aliweza kuvitumia kumshawishi mwamuzi na kufanikiwa mwamuzi kuiona ile penalty ya kali, lakini katika hali ya kawaida unaona kabisa ilikuwa ni nje ya penalty area.
Pressure ya mchezo imemfanya mwamuzi ajikute anafanya makosa mengi.
Ni vitu ambavyo huwa vinatokea katika mechi na ndio sababu kungekuwa na VAR, kwa sababu kuna matukio mengine kama kungekuwa na VAR maana yake ni kwamba tukio hilo lisingeamuliwa kama hivi lilivyoamuliwa.
Tutarejea kwako Ally Mayay, usiondoke. Hebu twenzetu kule Lindi kwa Namungo ambapo Namungo FC ya Ruangwa mkoani Lindi imekuwa timu ya kwanza kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga Alliance FC ya Mwanza mabao 2-0 kwenye uwanja wa Majaliwa. Ben Mwangonda ana taarifa zaidi.
Alliance ambayo ilifanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake cha kwanza ilifanikiwa kuikaba koo Namungo hadi pale mwamuzi wa kati wa mchezo huo Athman Lazi alipowazawadia penalty Namungo kwa kile alichotafsiri kuwa mlinzi wa Alliance aliunawa mpira ndani ya 18.
Weka kona ndani kuna Wigrimana Blaze. Mwamuzi asema nini? Mkwaju penalty.
Maamuzi hayo yakawanufaisha Namungo kwa penalty iliyofungwa na Bigirimana Blaise ambaye hata hivyo hakushangilia bao hilo kwani Alliance ni timu yake ya zamani.
Blaise! Penalty maridadi sana inafungwa na Wigrimana Blaise.
Alliance waliendelea kukomaa, lakini ubora wa Namungo ukathibitika kupitia kwa George Makanga akifunga goli zuri baada ya kuunganisha cross ya Hashimu Manyanya.
Atacheza na Sahare All Stars au Ndanda ambao watacheza. Rukfana nyingine weka ndani kule weka. Oh! Fantastic goal! Bao zuri sana linafungwa hapa.
Namungo inakuwa ni timu ya kwanza kupanda ligi kuu na kucheza nusu fainali ya Azam Sports kwa msimu huo huo. Namungo sasa itasubiri kucheza nusu fainali na Sahare All Stars ya Tanga au Ndanda Football Club.
Asante Beni Mwangonda na taarifa hiyo ya Namungo na Alliance. Licha ya Alliance kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao, vijana wengi wakitumika, lakini wamefanikiwa kuisumbua Namungo.
Ukiangalia wamefanikiwa kuisumbua kwa maana ya kikosi, hata kikosi ambacho kilichocheza leo sio kikosi ambacho huwa kina Chinedu, unaona amebaki kule, hata kocha mkuu hakuwepo, yuko Mwanza, kwa sababu malengo ya Alliance ni kuhakikisha wanabaki katika msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo hata ukiangalia kikosi ambacho leo kilichocheza almost waliokuwepo wachezaji wa Kongo ni wawili au watatu, lakini wengine wote walikuwa ni vijana, lakini waliweza kufanikiwa kuweza kumaintain ile pressure speed ambayo walikuwa nayo Namungo, ingawa Namungo walitengeneza nafasi nyingi. Kama wangekuwa na finishing proper, it's obvious ni moja kati ya mechi ambazo wangeweza, kwa sababu Bigirimana tu Blaze, nafasi ambazo kama angekuwa mwenyewe katulia, nafasi ambazo angeweza kufunga kipindi cha kwanza, angeweza hata kufunga hat-trick kutokana na nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza, lakini finishing, maamuzi ya kumalizia bado hayakuwa maamuzi sahihi. Lakini ni mechi ambayo kwa matokeo hayo wala ni matokeo tarajiwa ambayo ulikuwa ukilinganisha kwa maana ya Namungo ukilinganisha na Alliance, baadaye Namungo anakuja kuibuka na bao 2-0, lakini hata pia kuna ile goli moja ambalo umeona ilikuwa mwamuzi na ni misinterpretation kwamba ule mpira haukugusa mkononi kwa defender yoyote wa Alliance, lakini of course iliamuliwa kuwa penalty. Lakini hata hivyo baadaye walikuja kufunga goli la pili, lakini at the end of the day ni mechi ambayo Namungo wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda. Kwa hiyo kuingia katika hatua ya nusu finali kwa Namungo haikuwa shida sana. Kwa hiyo wanamsubiri kati ya Ndanda au Sahare, kitu ambacho kwa kiasi fulani Namungo unaweza ukawapa asilimia 60 au asilimia 55 mpaka 60 ya kuwa at least wanaweza kuwa na uhakika wa kuingia katika hatua ya fainali.
Kucheza fainali. Asante sana Ally Mayay, nikutakie siku njema.
Naam, tukiachana hivyo na Ally Mayay, turejee kule kule mkoani Lindi tukaungane na mwenzetu Mohamed Nyolingo.
Asante sana.
Mashabiki wa soka mkoani humo wanasemaje baada ya timu yao ya Namungo kutinga nusu fainali?
Tumeshuhudia baadhi ya timu zinapanda daraja na mwisho wa siku zinashuka, lakini Namungo wamepanda daraja mwaka huu, wanacheza Premier na wanaonesha kugombea nafasi za juu. Hili ni jambo kubwa. Leo hii unapozungumza kutoa upinzani kwa FA ni kitu ambacho mimi naweza nikasema kilitarajiwa, kwa sababu ligi ngumu ukiangalia ni Vodacom ambayo yenyewe imejipambanua mpaka kufika hatua ile. Sasa unapozungumzia FA unaweza kukuta leo hii kwa namna ilivyo Namungo alivyojiweka, unaweza kukuta kwamba Alliance ni underdog kwa Namungo.
Kweli Namungo ni timu ambayo ilikuwa imejipanga tangia mwanzo, hata kupanda kwake. Unaona timu ambayo tayari ilishajipanga kwamba walikuwa wana malengo kwamba sasa tunataka tucheze mpira, kwa sababu wana uwanja mzuri, waliwaandaa mashabiki wao, lakini pia walikuwa na bajeti ya kutosha katika kuyakabili yale mashindano na kuendelea nayo. Walisema tunataka tuwe katika nne bora, lakini hujaona mpaka sasa bado wako katika nne bora na bado wanapambania nne bora. Hata katika mashindano haya ya FA bado wanasema kwamba lengo ni kucheza fainali na ikiwezekana wachukue kombe na washiriki mashindano ya kimataifa.
Kwa mechi nyingi ambazo wamecheza, hata zile za kwenye Premier, wanaonekana ni watu ambao wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanazipoteza. Forward line yao inakosa utulivu pale wanapofika ndani ya 18 ya timu pinzani. Lakini kama wanajirekebisha na kuondoa makosa madogo madogo, tunategemea kwamba wanaweza wakatoa ushindani mkubwa na ikiwezekana wakawa ni wawakilishi kwa mara ya kwanza kutoka kwenye mkoa wetu wa Kusini kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa.
Robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports inaendelea kesho Jumatano kwa mchezo kati ya mnyama Simba Sports na Azam FC utakaochezwa uwanja wa Taifa kuanzia saa 1 usiku. Kuelekea mechi hiyo, Azam FC imesema imejiandaa kufanya vizuri katika mchezo huo.
Ni katika chumba cha mikutano na waandishi wa habari katika viunga vya Azam Complex, makao makuu ya klabu ya Azam. Hapa nyuma yangu kama ambavyo unaweza kaona yupo kocha wa klabu ya Azam Aristica Cioaba akiambatana na wachezaji Agrey Morris pamoja na Frankie Domayo. Kubwa ambalo limeweka hapa ni kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho katika hatua ya robo finali michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ni namna gani ambavyo wamejiandaa
The Simba have more player good from any position in the pitch, have two player the same, but it's not enough for tomorrow to win the game.
Simba ina wachezaji wazuri katika maeneo yote, ina wachezaji wanaofanana uwanjani, lakini haitoshi wao kushinda mchezo.
About our team need more tomorrow fantastic determination from the pitch, fantastic organization in the pitch about to play from our team.
Timu yetu itahitaji kuzingatia mchezo, wachezaji kuelewana kwa kiwango kikubwa uwanjani na pia kuwa na hali ya kujitoa, kwani mchezo ni mmoja, ukipoteza umeondolewa.
And also tomorrow the player need understand throw and spirit from sacrifice about this benefit from the score.
Ningependa wachezaji wajitoe kesho kupata matokeo chanya. Pia ni muhimu kwa nafasi nzuri tutakazozipata, na nimewapa ujumbe washambuliaji kuzitumia vizuri, sababu katika mchezo kadhaa iliyopita hawakufanya vyema, lakini kesho ninahitaji umakini zaidi katika nafasi tatu, labda lipatikane goli.
And I missed the score, but tomorrow need more concentration about to have maybe 3 or 4 chances on the score, need more concentration the score.
Huo ndio ujumbe wangu kwa wachezaji.
This is my message from our striker.
Tunajua tunaenda kukutana game tafu na mechi hiyo itakuwa ni mechi nzuri kwa pande zote mbili. Mimi nina imani mchezo huo mtu atakaye makini, atakayecheza kwa maelekezo ndio atakayepata matokeo katika mchezo huo. Tunaingia upande wetu kama Azam, tunaingia na morale ile ya juu kwa sababu siku zote rekodi imewekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Nao ni mchezo wa mpira, siku mtu atakayejiandaa vizuri, atakayeamka vizuri ndio atakayeshinda mchezo.
Kikubwa kwamba tumekaa kwa pamoja wachezaji kama wachezaji, tumeelezana kwamba hali halisi ilivyo. Kikubwa kwamba mwalimu pia akatupa mbinu. Naweza nikasema kwamba mazoezi ya siku mbili zote ni kwa ajili ya finishing. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kikubwa tuamke vizuri siku hiyo tuweze kupambania pointi tatu.
wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza michezo yote msimu huu mbele ya Simba Sports Club. Majira ya saa 1 kamili usiku Azam FC wanakwenda kukutana tena na Simba katika hatua ya robo finali michuano ya Azam Sports Federation Cup. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.
Mwakalobo huyo akirindima namna hiyo kutoka Azam Complex Chamazi. Na sasa hebu tuwasikilize mashabiki wa timu hizo, kwa maana mashabiki wa Azam na Simba wanasemaje kuelekea mechi hii.
Kwa sababu sisi ni wahitaji kuliko Azam. Records zinaonesha, alafu heshima pia kwenye nchi. Sisi tunataka tuiongoze kwamba sisi tuna heshima kubwa kuliko Azam. Sawa, Azam ni mtoto mdogo sana ambaye yeye hawezi kusurvive. Wewe unajua sisi tunapokutana na Azam, Azam huwa anapigwa tatu.
Na kuendelea. Otherwise labda iwe moja au mbili, lakini kuanzia mbili kwenda juu ni lazima, hiyo sio hiari yetu.
Azamu lazima tuchukue ushindi kwa asilimia zote. Unaona bwana? Ehe, kwa hiyo hiyo haina matatizo na wote. Kwa jinsi tunavyoangalia changamoto zetu na jinsi tunavyoweza kucheza vizuri. Ehe, kwa hiyo hiyo haina shida, naamini tunachukua ushindi bila matatizo na wote.
Azam ni watoto wadogo tu kwetu sisi. Azam ni sawa sawa na kupiga tikitaka kwa baba mkwe tu. Azam hamna lolote, sisi tunawapiga goli 3-0. Na kama unabisha wewe ndani ya dakika 15 tayari ushawapiga 2.
Yaani naomba dua kwa mapana na marefu, na ninaamini kesho Azam watacheza mpira mzuri na wa utulivu na wa amani na watatoka na ushindi.
Azam wasitarajie kuondoka kupata goli pale. Simba lazima watashinda magoli 3-0. Kwa Simba ya sasa ambayo tuko nayo, ambayo tunaiaminia, bingwa wa ligi kuu mara 3, kesho Azam watoki.
Azam kama Azam, kombe lililobaki sasa hivi sisi tuna uhakika kombe hili tunalichukua. Simba kama Simba kweli ni timu nzuri, tunaheshimu. Lakini kifupi ni kwamba hivi tumefanya mambo ambayo tumeyafanya na tumejipanga jinsi tulivyojipanga. Simba pale Taifa hawachomoki.
Taifa hawachomoki ni mashabiki hao wa Simba na Azam FC. Mimi naitwa Ahmed Ally, huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, bado tunaitazama robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kikosi cha Ndanda FC kimesema kuwa kina uhakika wa kuibuka na ushindi kwenye mtanangi wa kombe la shirikisho la Azam Sports baina yao na wenyeji wao Sahare All Stars utakaochezwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kikosi cha Ndanda FC kimeshawasili hapa jijini Tanga na jioni ya leo kimefanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo baina yao na Sahare All Star utakaochezwa Jumatano hii.
Tuko sawa sawa, vijana wako sawa sawa. Tulikuwa tunajaribu kuangalia uwezo wa uwanja tulivyo, na uwanja sio mbaya sana, unachezeka. Na hicho ndio kilikuwa kitu muhimu, na kwa sababu tumetoka Dar es Salaam, tumekaa kwenye magari muda mrefu, kwa hiyo lazima afanye stretching kwa kucheza kama hivyo ulivyoona. Na hii inakuridhisha mwalimu kwamba huyu yuko sawa sawa, huyu yuko sawa sawa, ingawa na majeruhi mmoja mlikuwa mnamuona nje hapo aliumia mechi na Yanga, huyu hatocheza. Alafu na Kigi hatocheza kwa sababu ana kadi. Lakini wengine wote wako sawa sawa na nafasi zao zitazibwa na watu wengine. Safari hii tunataka tukaishie mbele huko mbali kabisa, sio tena kurudia robo finali. Kwanza sijawahi kuiona Sahare, kwa hiyo sijui. Lakini kwa kitendo cha kuingia kwenye robo finali ni timu nzuri. Kwa hiyo mimi siingii kwa kuidharau. Najua ni timu nzuri ndio maana imefika hapo.
Kwanza nashukuru Mungu tumefika hapa fresh, tuko poa. Mechi itakuwa ngumu, unajua nacheza timu ya jalala kwanza, unajua wanavyopaniaga mechi na timu kubwa, na mechi hizi ni za mtoano, ukifungwa umetoka. Nadhani tutaingia na tahadhari kubwa, akili nyingi, tunajua tunacheza timu ndogo. Tutakuja na nguvu zote tuweze kupata ushindi, tuweze kusongea nusu finali.
Kwa upande wake, msemaji wa Sahare All Stars amesema kwamba kikosi chao kiko imara na wachezaji wana ari kubwa ya kuibuka na ushindi kwenye mtanange huo.
Mtibwa akaondoka yuko ligi kuu na anatoka kuchukua kombe la Mapinduzi. Alipata goli la kwanza tukakomboa, tukamtoa kwenye penalty. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo jambo, kwa sababu mpira wa Tanzania ni mpira ambao unafanana. Tunataka turudishe kijihistoria kidogo cha miaka mitatu minne iliyopita. JKT Tanzania nao walifika hatua ya nusu finali, tunaitaka kwa hamu sana, na ikibidi tuivunje hiyo hatua tuende zetu finali moja kwa moja.
Dakika 90 za mtanange huo ndio zitakazoamua nani aingie kwenye nusu fainali ya mashindano hayo. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mkoani Mtwara, mashabiki wa Ndanda wamesema wana imani na kikosi chao kuwa kitashinda mchezo wa kesho wa robo fainali dhidi ya Sahare.
Kesho sisi tunaamini kama tutampiga, tunamvunja mtu. Maana sisi tuna uwezo, nafikiri mnaona wenyewe mnaona. Kwa hiyo kesho tunataka tumbomoe mtu, maana hakuna cha Tanga au kuna nini kule. Yaani tunataka kumvunja kwa sababu sisi tuna uchungu. Tunataka tufike finali. Yaani tunataka tufike finali kuanzia kesho hiyo. Yaani kuanzia kesho tunambomoa mtu. Yaani mimi kama mshabiki na imani kama kesho tunaenda kumuua. Yaani tunaenda kuua. Yaani tunaenda kupekenya. Yaani huko tu makondeni tunaenda kumumunyunya. Tunaenda kumumunyunya, tunaenda kumumunyunya mtu.
Mimi naizungumzia mechi ya Ndanda.
Mechi ya Ndanda mimi ninajua tutashinda kwa sababu tunawaamini wachezaji wetu wako vizuri.
Wao wana mategemeo, ila Ndanda tuna mategemeo zaidi kwa sababu Ndanda timu kubwa kuliko Sahare. Alafu pia Ndanda wana ukomavu kwenye ligi. Pia Ndanda wana uzoefu wa mashindano kama haya. Kwa hiyo hawezi kutuhangaisha timu ndogo kama Sahare kwa sababu Ndanda tumejipanga, hatuna kombe lingine ambalo tunategemea kulichukua zaidi ya kombe hili. Wana Mtwara wana kiu kubwa sana kuhakikisha wanaona Ndanda anachukua kombe la FA mwaka huu, na ndio maana mashabiki tumeamua kuondoka hata usiku toka wakute kule Tanga kwa siku ya kesho.
Tuna uhakika wa kushinda kwa sababu tumejipanga, tuna wachezaji wazuri, mwalimu wetu anafundisha vizuri na tunaiona timu yetu inavyocheza vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa kweli, na wale mtoto yake nepi, nina uhakika tutashinda.
Inatufikisha tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.